Tunaweka kwa ajili ya usalama wetu sisi wananchi na kwa ajili ya usalama wa treni na abiria ambao watakuwa ndani ya treni. Kumekuwepo na matukio machache kama sio mengi ya wananchi kutoboa fensi. Wanatoboa fensi, wanavuka upande mwingine. Ni kweli tunajua vivuko tumeviweka kulingana na design ya mradi wetu. Kuna vivuko, kuna maeneo ambayo tumeyatenga maalum kwa ajili ya kuvukia. Kwa mfano hapa Kionda pale kilomita 194 kwenye shule ya Azimio tuna kivuko kiko pale, kivuko kingine kiko Lukobe, tushikamane kwa mbele pale, na kivuko kingine kiko mbele. Karibia kila baada ya kilomita 1, sehemu nyingine kilomita 3 tunaweka kivuko. Ni kweli tunajua kuna adha ambazo mnapata kwa umbali wa hivi vivuko tulivyoviweka, lakini ni bora ukazunguka ukafuata kuvuka kwenye sehemu ambapo unatakiwa kuvuka ili uweze kuwa salama kuliko kutumia shortcut kwamba unatoboa fensi unapita. Wewe leo ni mtu mzima umetoboa fensi umevuka, lakini pale atakuja mtoto atapita, atashindwa kuangalia usalama, naye kwa sababu amemuona wewe, amekuona wewe mkubwa umepita, na yeye atataka kupita, lakini yeye atashindwa kuangalia ule usalama, ataingia, atakuja, atagongwa na treni, atasababisha maafa makubwa. Umuhimu wa fensi kwanza, fensi ni kwa ajili ya usalama wetu wananchi pamoja na usalama wa treni.
Kumbushana, kunapotokea changamoto ya aina yoyote, ofisi zetu zipo, tunawasiliana na watendaji kila anavyoitwa leo. Una changamoto yote umekutana nao mtaani katika eneo lako, ni vizuri mkapata utaratibu, andika barua au njoo kwa kiongozi hapa utoe taarifa, atawasiliana na TRC moja kwa moja. Namba zetu zipo, tunawasiliana kila siku. Lakini kitendo cha kusema uchukue sheria mkononi ya kutoboa fence ukaingia, cha kwanza unakuwa unahujumu mradi. Unaweza kujikuta una changamoto, lakini baadaye changamoto yako ikapata ufumbuzi, unakuja kujiongezea matatizo mengine ambayo yanakuwa sio ya lazima. Kwa hiyo mimi niwakumbushe, niwaombe tutumie utaratibu wetu wa kila siku wa kawaida kuweza kuwasilisha malalamiko kwa mfumo rasmi ambao shirika umeliweka.
Hiyo sheria jeshi la polisi lipo, tunakuja kutoa elimu kwa maana kwamba unasema kwamba adhibiwi mtu yoyote mpaka anapoletewa mjumbe. Sasa leo tunakuja kama vile ni wajumbe kuzungumza kwamba jamani, hii miundombinu ni mali ya serikali ambayo ni jukumu la kikatiba la kila mwananchi kwa mujibu wa ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulinzi wa mali ya umma ni jambo au ni jukumu la kila mwananchi katika level yoyote ile, ni jukumu lako wewe. Sembuse kwa kiongozi, sembuse kwa sisi ambao tupo kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, unakuta kwamba hilo jukumu inakuwa double kwetu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba hii miundombinu inalindwa. Yule ambaye atakayekataa, kuna sheria ya reli ambayo ni sheria ya reli ambayo ni sheria ya mwaka 2010. Umeona hiyo? Hiyo sheria inazungumza kwamba mtu ambaye atakayeharibu miundombinu ya reli, umeona, atakayeharibu kwa makusudi, maana kwamba anahatarisha usalama wa reli, ataenda kifungo kisichopungua miaka 5 au atalipishwa faini isiyopungua milioni 50. Sasa hatutaki kufika huko.